Exclusive ambayo niko nayo kwenye News Plus ni kwamba sasa ni siku 8 tu zimebaki msimu wa pili wa Young Famous and African, tamthilia ya mastaa wetu wa Afrika kutufikia tena kote Afrika kupitia Netflix. Utakumbuka ya kwamba nimekusimulia episodi zote kwenye msimu wa kwanza, na ahadi yangu ni kwamba pia nitakusimulia itakapofika au kuwadia msimu wa pili hivi karibuni. Hii ni reality TV show, kipindi cha runinga chenye kuonesha mambo halisi kuwahusu mastaa wa Afrika, vijana waliofanikiwa sana. Hili ni kundi la marafiki ambao pia ni watumbuizaji wa Kiafrika ambao wana tabia za kukaribiana, kwamba maisha yao wanapenda kujiburudisha, kutaniana na kuvaa kifahari katika jiji la Johannesburg, South Africa. Mastaa hawa ni kwamba wanatokea nchi 5 za Afrika. Mwigizaji wa Afrika ya Kusini, mwanahabari Khanyi Mbau ndiye mhusika mkuu wa kundi hili ambaye yupo kwenye uhusiano na mfanyabiashara wa Zimbabwe maarufu sana kama Kudzai Terence Mushonga, raia wa Zimbabwe huyu ambaye yeye pia anafahamika kwa uzuri, kwa utajiri aliyokuwa nao, kwa biashara anazozifanya. Mpenzi wake Khanyi Mbau yeye anamuita Brigadier. Katika msimu wa kwanza alikuwa anataja kwamba atampa nyumba kubwa, mansion, ambayo ndani inaweza kuwa na vyumba mpaka 40. Khanyi Mbau miaka 35, mwanadada ambaye ni life coach, alikuwa anaonesha jinsi ambavyo amezama katika mahaba ya Kudzai Terence Mushonga. Na sasa utaona Diamond Platnumz kutokea Tanzania pamoja na mpenzi wake wa zamani, mfanyabiashara mwenye makazi yake Afrika ya Kusini, Zari Hassan. Yupo mwanamitindo wa Nigeria Swank Jerry, ni mhusika mwingine mkuu ambaye mara nyingi huonekana kama mtunzi wa amani kwenye kikundi chake, na utaona kama mara zote amekuwa karibu sana na Annie Macaulay. Ni kwa sababu historia inasema Swank Jerry pamoja na Annie Macaulay wamekuwa marafiki wa kitambo. Swank Jerry kama mbunifu wa mavazi, mwanamitindo, amekuwa akibuni mavazi pia ya Annie Macaulay kwa kitambo hivi, na naweza kusema hiyo imejenga uhusiano wao kwa kiasi kikubwa. Sasa wamejikuta tena kwenye kipindi kimoja cha televisheni, ukaribu wao bado unaendelea na wanapata muda mwingi wa kuzungumza mambo mengi yanayowahusu washirika wenzao. Sifahamu nini ambacho kitatokea mwaka huu 2023 kutokana na kwamba unaweza kuona jinsi ambavyo Swank Jerry anavyojiwekaweka. Unaweza kuona pengine jamaa naye amekuwa kama vile wale ambao wanajihusisha katika mahusiano ya jinsia moja. Na ukifuatilia pia vyombo vya habari nchini Nigeria wamekuwa pia wakijaribu kumhoji na kutafuta tafuta kuwa na uhakika kama kweli jamaa anajihusisha kweli ama vipi, kwa sababu hakuwahi kamwe kujitangaza hadharani kama yeye naye yumo katika michezo ya namna hiyo. Je, inaweza kuathiri kipindi hiki au itakuwa namna gani? Tumemwona pia rapa wa Afrika ya Kusini Nadia Nakai ambaye katika season ya kwanza umeona yeye anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na watu ambaye wako naye mbali kabisa. Tumeona katika msimu wa kwanza alikuwa na kijana mmoja ambaye anafanya muziki nchini Marekani lakini ni raia wa Ghana, anaitwa Vic Mensa, na alimtangaza kabisa kwa uwazi kwamba walikutana katika namna ya kitofauti kidogo. Vic Mensa alimDM mwanadada na yeye akasema wazi jinsi ambavyo alipenda ujasiri wa kijana huyu kumuonesha wazi hisia zake. Tumeona katika msimu wa kwanza binti huyu alianza kujivuta, kujiweka karibu na kijana kutokea Tanzania Diamond Platnumz ambaye pia ni star wa muziki barani Afrika. Yupo mwanadada asiye na mume akiwa na mtangazaji Andile Ngube. Pia na wao wanahusika kwa mengi dhidi ya mapenzi ya waigizaji wengine ndani ya kipindi hiki. Yupo DJ Naked wa Afrika ya Kusini, yeye na mpenzi wake Kyle Schwark, historia inasema wametalikiana mara mbili. Sasa wanapitia changamoto nyingi za maisha ya uchumba, lakini jengine ni kwamba kuna pengo kubwa baina yao katika swala la umri. Kijana au bwana mkubwa amemzidi bibie Kyle Schwark umri wa miaka 12. Hiko tu peke yake kinatufanya tupende kutafuta kufahamu zaidi yale ambayo tunayashuhudia katika macho yetu kutoka kwa mastaa wetu. Mwaka jana katika msimu wa kwanza kipindi hiki kilijaa msisimko sana kufuatia kuwaona Diamond pamoja na Zari ndani ya tamthilia hii ambayo imejaa uhalisia wa maisha ya vijana hawa waliofanikiwa sana kabisa, marafiki, kundi la watu ambao tunapenda kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, televisheni pamoja na magazeti ambayo tunapenda kuyasoma mara kwa mara. Tuliwaona katika tamthilia hii kwa pamoja, Zari akionekana kutaka kuanzisha Mahusiano mapya na bwana mkubwa Andile Ncube, kijana mdogo tu wa mwaka 81 kulinganisha na Zari ambaye sasa yeye ni wa mwaka kama 78 hivi, miaka 44. Amewahi kukutana Andile Ncube pamoja na Diamond Platnumz wakati fulani katika sehemu ya kucheza golf, wakipiga story, na walipata pia muda wa ziada kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanawahusu wao wawili kuhusiana na maisha ya mahusiano pamoja na biashara na mambo mengineo. Sasa utapata kuona kile ambacho kimetengenezwa kati ya Andile pamoja na Diamond ni ushikaji pamoja na urafiki, kama tungeruhusiwa kusema hivyo. Kinachotokea ni viulizo, ni kwa nini basi aliamua kumfuata Zari the Boss Lady, hapa tunamwongelea sasa Andile Ncube, kwenda kumtongoza usiku wa manane nyumbani kwake, wakati huo akiwa anajua ya kwamba Diamond hayupo nyumbani kwa Zari, amesafiri kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kazi zake za muziki. Siku anarudi, Andile kaja usiku huo sasa kumfuata Zari the Boss Lady. Hii ni katika msimu wa kwanza, kaja nyumbani kwa Zari na inakuwa kama vile kitu cha hey, vipi tena, mbona saizi usiku wote huu nyumbani kwa ex wangu, design ya kitu kama hicho. Mimi binafsi nilipenda jinsi ambavyo producer wa kipindi alivyotengeneza picha nzima inavyoonekana. Sasa hebu tuangalie kuna nini basi kimo kwenye utambulisho wa msimu wa pili, yani trailer ambayo sasa tumepata kuona zaidi ya mara moja. Information na zikufikie, kutakuwa na ugeni wa washiriki wengine, mastaa pia kutoka Afrika, na episodes zinaweza kuwa kama 7 mpaka 8 kama ilivyokuwa kwa msimu wa kwanza mwaka jana 2022. Bado inaitwa Young Famous and African, jina halijabadilishwa wala hakuna ujazo wa nini kipya kwenye tamthilia au kwenye kipindi hiki kutoka katika kichwa cha habari au title, jina la kipindi chenyewe Young Famous and African. Sasa tunapata kitu kingine cha ziada, walioongezeka ni akina nani? Sasa kabla ya kutupia miwani kutazama nani ambaye atakuwa ameongezeka katika msimu wa pili, hebu kwanza tu rewind. Nani aliyekuwepo katika msimu wa kwanza, na je, kuna yeyote ambaye anakosekana, labda pengine amepunguzwa au itakuwa namna gani? Gumzo lilikuwepo wakati ule mwaka jana, Diamond Platnumz alipokuwa akisimulia hadithi yake juu ya namna gani aliwahi kupata hadithi ama story kuhusiana na mtoto ambaye eti anadaiwa kwamba ni wa kwake na mama wa mtoto kumfuata mama yake na kusema ya kwamba mtoto huyu ni wa Nasib, wakati huo alipokwenda kwenye show zake huko Mwanza na nini. Alafu tena wakati huo akawa sasa wakati wa kujieleza, badala ya kusema ana umri wa miaka 31 kwa Kiingereza 31, yeye kuna namna alivyoisema ikatengeneza gumzo kidogo, lakini wataalamu wa lugha ya Kiingereza wanasema si mbaya hata kwa kuitamka 31st. Sasa unaweza kuona ni mambo tu ya lugha, lakini ilinogesha kidogo. Wengi walidhani katika msimu au mwendelezo wa tamthilia hii mbeleni pengine Diamond anaweza kuondolewa kutokana na hayo yaliyojitokeza, labda anachapia chapia au anataka kuharibu mambo na vitu kama hivyo. Lakini nipende kusema ya kwamba waandaaji wa tamthilia hii wanaelewa fika kwamba wote wanaoletwa katika kipindi hiki sio kwamba eti wanakifahamu Kiingereza vizuri na haitakiwi labda wakijue sana ndo wawepo katika sehemu ya kipindi. Sisi tunachotazama wao ni maarufu, lakini pia ni vijana. Sasa unaweza kuona bado Diamond katika msimu wa pili pia yupo. Kwa mfano Andile Ncube bado utamwona katika msimu huu wa pili. Anne Makoli Idibia mkewe na Two Face ama Two Baba yumo pia katika msimu huu wa pili. Yupo Nadia Nakai, lakini pia utapata nafasi ya kumwona DJ Naked na Zari the Boss Lady. Khanyi Mbau bado yumo pia katika msimu huu wa pili. Life Coach huyo bila shaka itakuwa ya moto sana katika kipindi hiki, hasa msimu huu ambao ni mwendelezo. Yupo Swank Jerry, yuko Kyle Schwark, ambapo sasa tunapata pia nafasi ya kuona zaidi baada ya mizozo ya hapa na pale, yeye pamoja na mpenzi wake ambaye sasa wamepishana zaidi ya miaka 12 wakivutana vutana katika msimu wa kwanza. Nini kitatokea katika msimu huu wa pili? Lakini pia yumo Diamond Platnumz akiwakilisha Tanzania pamoja na Two Face ama Two Baba kutokea Nigeria. Sasa katika msimu wa pili nani tutegemee kuwaona ambao ni wapya kabisa hatukuwaona hapo kabla? Yupo Bonang Matheba ambaye huyu anafahamika uzuri kama Bonang. Huyu ni raia wa South Africa, ni mwigizaji lakini pia ni mtangazaji wa vipindi vya runinga. Lakini pia mwaka huu utapata kumwona mwanadada Fantana. Hii inanifanya nione Zari the Boss Lady amepata mpinzani wake. Mwanadada Fantana anafahamika kwa uzuri kutokana na umbo lake matata. Anajulikana sana kama Kapotana. Unaweza pia kwenda kwenye Instagram yake mtafute kama I am Fantana. Fantana yeye ni raia wa Ghana, lakini sasa amechanganya uraia, yani Mgana Mmarekani, na anafanya aina ya muziki ambao ni maarufu sana kama Afro Dancehall, na amekuwa maarufu kutokana na sanaa yake ya muziki, lakini kwenye mitandao ya kijamii, yani ni mwanadada ambaye unaweza kusema hapoi haboi, ni kitu cha namna hiyo, matukio kila siku. Kuna jamaa hapa utapata kumwona anaitwa Louis Munana. Louis Munana, by the way, nyinyi wapenzi wa Big Brother Africa, nafikiri huyu utapata kuwa uliwahi kumwona katika msimu wa 9 wa Big Brother akiwakilisha nchi yake Namibia. Sasa hivi huyu jamaa anajishughulisha na vitu vingine ambavyo vinahusiana na uandaaji wa vipindi vya televisheni, ni mwandishi pia, lakini vile vile ni director. Kwa hiyo anafanya mambo mengi katika tasnia ya televisheni ama ya habari kwa ujumla. Yupo katika msimu wa pili wa Young Famous and African. Jina lake zima huyu Louis Munana anaitwa Louis Shita Munana. Yes, ni raia wa Namibia. Unaweza pia kuwa unafahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na Louis kutokana na pia amewahi kuwa katika jarida la Forbes akitajwa kama wale ambao wanafanya vizuri chini ya umri wa miaka 30, under 30, kijana wa kutazamwa sana sana, na ana kampuni ambayo sasa inajishughulisha na masuala ya mitindo inaitwa Waka Waka Mu. Ni moja kati ya kijana wa kutazamwa pia sana katika show hii. Nafikiri ataifanya show hii kung'ara sana sana sana. Utapata pia kumwona mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Sebabatso Mothibi. Yeye anafahamika zaidi kama Sebabatso, ni mwanamitindo na ni mtu pia ambaye anajitoa sana kwenye jamii kwa mambo mengi. Ukienda huku utampata, kule utampata. Yupo mwanadada mwingine mrembo sana anaitwa Rosette Mwana. Yeye pia ni supermodel, mwanamitindo ambaye pia amefahamika zaidi katika tasnia ya uigizaji Afrika ya Kusini. Hivyo ndivyo ambavyo utashuhudia katika msimu wa pili wa Young Famous and African ambayo sasa inakuja sio mbali sana, ni tarehe 19 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Itanibidi nikuletee kwa matangazo ya Kiswahili kama ambavyo nimefanya hapa kukuelezea episode moja baada ya nyingine wakati itakapokuwa sasa tayari imo kwenye Netflix. Hiyo ndio News Plus kutokea Movie Plus. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa time yako. Bila shaka huu ndio wakati wako. Kama hukupata nafasi kufuatilia au kufahamu zaidi yale ambayo nimekuelezea ama yaliyotokea katika msimu wa kwanza wa Young Famous and African, nimekuelezea episode moja baada ya nyingine. Kuna nini kwenye kila episode, matukio gani yamejitokeza kwenye kila episode, nani amefanya nini, kikatokea nini, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na utaipata playlist ikiwa kwenye channel yangu ya YouTube. Asante sana kwa time yako. Usikose itakapofika tarehe 19 nitaanza kuielezea episode moja baada ya nyingine kama ambavyo nimefanya mwaka jana wakati ilipokuwa katika msimu wa kwanza wa Young Famous and African. Hakikisha unabonyeza subscribe ili basi itakapofika wakati huo usiachwe wala kupitwa na chochote wakati msimu wa pili utakapoanza hivi karibuni.